Mtazamaji wa Uchaguzi TV katika kipindi cha Mezani Leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Itakumbukwa kwamba mnamo Julai 20, 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilizindua uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Yapo mengi yamejiri katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura baada ya uzinduzi huo wa Julai 20, 2024. Baada ya uzinduzi huo wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji huo umeendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV utakuwa na mambo mengi ya kuuliza baada ya uzinduzi huo au baada ya kuendelea kwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo tutajadili mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza hapo katika uboreshaji au uliopita katika kipindi hiki cha Mezani Leo. Kuyajadili hayo niko na wageni hapa studio na naomba niwakaribishe sana.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Kwanza naomba mjitambulishe kwa mtazamaji wa Uchaguzi TV aweze kuwafahamu.
Nashukuru kwanza, nimefurahi kufika katika kipindi cha Mezani Leo. Nadhani mara yangu ya kwanza, lakini nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Bwana Adamu Mkina, ni mkurugenzi wa ofisi ya Zanzibar. Naam.
Asante.
Na mimi pia nashukuru kwa kutualika katika kipindi hichi cha Mezani Leo. Kwa majina naitwa Steven Elisante, ni mkurugenzi msaidizi idara ya usimamizi wa uchaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Asante sana.
Shukran.
Naam, mkurugenzi umejitambulisha ni mkurugenzi ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar.
Ndiyo.
Pengine mtazamaji wa Uchaguzi TV angependa kufahamu ofisi hii ya Zanzibar, nini majukumu yake?
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni taasisi ambayo inafanya shughuli zake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar kuna ofisi ya Zanzibar ambayo inasaidia kuratibu shughuli za tume kwa upande wa Zanzibar, ambapo kule kuna majimbo 50 ya kiuchaguzi. Kwa hiyo utakuta ofisi hii moja ya majukumu yake ni kuratibu shughuli zote za uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa upande wa Zanzibar, lakini vile vile kuratibu shughuli zote za uchaguzi, kwa maana uchaguzi wa rais na uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu tume yenyewe kwa upande wa Zanzibar haisimamii uchaguzi wa madiwani, kule inasimamia chaguzi mbili, kwa maana uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano katika hayo majimbo 50. Kwa hiyo mbali ya kuratibu shughuli hizo za uandikishaji na shughuli za uchaguzi, moja ya jukumu kubwa la ofisi ya Zanzibar ni kuimarisha mashirikiano kati ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambapo mashirikiano haya yapo kwa mujibu wa katiba. Kwa hata huko mbele tutaona ni namna gani nitakuja kueleza uboreshaji unaofanyika Zanzibar. Utaona wale ambao hawajaandikishwa na ZEC au wanakosa sifa ya kuandikishwa na ZEC, basi ndio tume sisi tunaenda kuwaandikisha. Kwa hiyo nafikiri itafika wakati nitaelezea, nisimalize uhondo wa kipindi ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo nafikiri kwa uchache nafikiri utakuwa umepata sehemu tu ya majukumu.
Ni mtazamaji amekupata vizuri. Naam.
Nimetaja machache yale ya msingi, kwa maana kuratibu uchaguzi, uboreshaji, lakini mashirikiano sasa yale ya kikatiba ya hizi tume mbili.
Nashukuru sana.
Naam.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, umesikia kuhusiana na ofisi hiyo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kule Zanzibar. Pengine tuanze kipindi chetu na kutoka kwako mkurugenzi msaidizi.
Naam.
Kwenye uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura kumejitokeza mambo mengi ikiwemo wale ambao wamepoteza sifa za wamepoteza kadi zao za kupigia kura, kwa sababu uboreshaji tunasema ni kuandikisha wapiga kura wapya, lakini ni kuboresha taarifa za wale ambao wanahitaji kuboresha taarifa zao. Sasa wanaohitaji kuboresha taarifa zao ni wale ambao kadi zao zimepotea. Kuna utaratibu gani ambao Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeuweka kwa huyu ambaye kadi yake imepotea ili aweze kupatiwa kadi nyingine au aweze kuboresha taarifa zake?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, umesema vyema kwamba Zoezi la uboreshaji linahusisha matukio kama matatu. Tukio la kwanza ni kuandikisha wapiga kura wapya. Hawa tunategemea hawapo kwenye daftari, kwa hiyo taarifa zao tutakuwa hatuna. Lakini kitu cha pili ambacho kinafanyika ni kuboresha taarifa za wapiga kura ambao tayari wapo kwenye daftari. Kwa wapiga kura ambao tayari wako kwenye daftari, wanapokuja kuboresha taarifa zao, tunategemea wakumbuke taarifa zao ambazo walijiandikishia mwanzo. Kwa mpiga kura kama huyu akija na namba yake ya kadi ya mpiga kura ambayo alipatiwa wakati wa uandikishaji wa awali, itakuwa rahisi sana kwa BVR kit operator kutafuta taarifa zake na kuzipata. Lakini kwa yule ambaye amesahau taarifa zake za namba ya kadi, anaweza akakumbuka majina yake ambayo alitumia kujiandikishia na yale majina yakatumika kuzitafuta taarifa zake kwenye daftari. Lakini tunawasisitiza pia wakumbuke taarifa nyingine ambazo ni muhimu walijiandikishia kule nyuma, ambazo zinaweza zikasaidia kupata taarifa zao kwenye daftari, ikiwemo mwaka wa kuzaliwa, kituo alichojiandikishia. Hivi vyote vitamsaidia BVR kit operator pale kituoni kuzipata taarifa za mtu huyu aliyeandikishwa kwa urahisi zaidi ili aweze kupatiwa kadi nyingine ya mpiga kura.
Sawa sawa. Asante sana. Labda tuje kwako mkurugenzi ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kule Zanzibar. Katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, inawezekana mpiga kura akaja pale amesahau mwaka wake wa kuzaliwa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeweka utaratibu gani kwa mpiga kura kama huyu ambaye amekuja kujiandikisha lakini kwa bahati mbaya amesahau mwaka wake wa kuzaliwa?
Naam. Asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Tume katika kuliona hilo kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa wamesahau mwaka wao wa kuzaliwa. Utaona hata katika maandalizi ya zile fomu ambazo zinatumika kuandikisha wapiga kura, ikifika ile sehemu ya tarehe ya kuzaliwa, kwamba mtu ataulizwa tarehe yake ya kuzaliwa, lakini kama hakumbuki, imewekwa option kama hakumbuki tarehe yake ya kuzaliwa, kuna option ya kubainisha kwamba huyu mtu hakumbuki na ni mtu mzima. Kwa hiyo itajazwa pale kwamba huyu hakumbuki mwaka wake wa kuzaliwa na ni mtu mzima. Kwa hiyo imezingatia kwamba aidha unakumbuka au ukumbuki, tume imetoa fursa utaandikishwa, kwa sababu imeweka option kwa yule ambaye hakumbuki mwaka wake wa kuzaliwa. Lakini tunajaribu kuwasaidia wakati mwingine wanapokuja pale kituoni, tunawaelekeza waandishi wasaidizi wawaulize kwamba wananchi walizaliwa katika kipindi cha matukio gani, maybe wakati wa uhuru au wakati wa vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo matukio yanayoshabiana shabiana yanasaidia kuweza kupredict walau mwaka wa karibu ambao huyu mtu aliweza kuwa amezaliwa. Lakini kama hivyo vyote navyo akumbuki, basi ile option ya kusema kwamba huyu akumbuki ipo pale kwenye fomu na kwenye mfumo nayo ipo. Kwa hiyo anaweza kusaidiwa na akapatiwa kadi yake na akaendelea shughuli zake. Kwa hiyo fursa tume haijaminya fursa kwamba wewe usipokumbuka kwamba usiende kituoni. Wewe kama ukumbuki nenda kituoni, mfumo upo umerahisishwa kumsaidia hata yule ambaye akumbuki aweze kupata kadi. Kwa mfumo ni rafiki kwa watu wote, anayekumbuka na asiyekumbuka. Lakini tunasisitiza kwamba watu wajaribu kukumbuka kabla ya kuja kituoni, wajaribu kukumbuka hizo taarifa muhimu ikiwemo mwaka wa kuzaliwa.
Asante sana. Tuje kwako mkurugenzi msaidizi.
Naam.
Na katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, inawezekana kuna mpiga kura au mwananchi ambaye alikuwa na sifa za kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini kwa bahati mbaya labda uboreshaji tayari umeshapita katika mkoa wake, au yupo ambaye zoezi limefika kwake lakini amepata dharura ya kuto kujiandikisha. Tume imeweka utaratibu gani, au mpiga kura huyu au mwananchi huyu mnamsaidiaje tume?
Nashukuru sana mtangazaji. Tuseme kwa mujibu wa sheria, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unafanyika mara mbili kati ya uchaguzi mkuu unaomalizika, ikiwa na maana ya uchaguzi mkuu mmoja na uchaguzi mkuu mwingine unaofuatia. Hivyo uboreshaji utafanyika, huu tunaofanya kwa sasa ni awamu ya kwanza, lakini kutakuwa na awamu ya pili ya uboreshaji wa daftari. Hivyo kwa wale wananchi ambao watakosa sifa watakosa muda au nafasi ya kuboresha taarifa zao katika uboreshaji huu unaoendelea, Ina maana watapata fursa hiyo katika uboreshaji ule utakaofanyika awamu ya pili. Hivyo tunawasisitiza sana wananchi wajitokeze kwa maana ya kuboresha taarifa zao katika uboreshaji huu unaoendelea. Lakini kwa wale wachache ambao watakosa fursa katika uboreshaji huu unaoendelea, basi watapata fursa hiyo katika uboreshaji ule wa awamu ya pili ambao utatangazwa na tume hapo baadaye.
Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, tunaendelea na kipindi cha Mezani Leo kutoka hapa Uchaguzi TV. Tuje kwako mkurugenzi wa ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kule Zanzibar. Kama mwanzo ulivyoeleza kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatekeleza majukumu yake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bila shaka uboreshaji huu tunaozungumzia utakwenda kule Zanzibar. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura au uandikishaji wa wapiga kura kule Zanzibar, utaratibu wake ukoje?
Kwa hiyo ninywe maji ili niwaeleze wananchi vizuri.
Naam.
Na manake tunajua kwamba mwananchi yote katika ana fursa ya kuishi eneo lolote ile, Mtanzania yote katika eneo lolote la Jamhuri ya Muungano ana haki ya kuishi kokote.
Naam.
Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba kwa upande wa Zanzibar, mbali ya kuwa na wananchi ambao ni kiasili wa Zanzibari, bado kuna wananchi ambao wanatokea Tanzania bara ambao wanaishi upande wa kule. Lakini ukija kwenye utaratibu wa kisheria ni kwamba tume ukienda inasema kwamba kwa uchaguzi wa rais na wabunge, sawa, kwa upande wa kule Zanzibar, sheria inayotumika kuchagua wajumbe wa baraza la wawakilishi ndio itakuwa sheria ya uandikishaji, kwa maana wapiga kura kwa mantikio kwa upande wa Zanzibar. Sasa ukiangalia ile sheria ya ambayo inachagua wajumbe wa baraza la wawakilishi inamtaja mtu ambaye mwenye sifa. Ili uwe na sifa ya hiyo, maana yake lazima uwe Mzanzibari mkazi, kwa maana una kile kitambulisho wanaita Zani ID. Kwa hiyo ndio unapata sifa ya kuandikishwa kupiga kura ya kumchagua mbunge wa Jamhuri ya Muungano. Sio, unanipata hapo vizuri? Lakini ukumbuke kwamba Watanzania wote wana sifa ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, hata kama ambaye yuko Zanzibar.
Kwa upande wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi hili linakwenda kufanyika kwa utaratibu gani?
Ndio nataka nije hapo. Nilikuwa nasherehesha kidogo kwamba ili uweze kupata, labda nirudie, ni kwamba ili uweze kupiga kura Zanzibar ya kuchagua mbunge wa Jamhuri ya Muungano, ni lazima uwe umeandikishwa na ZEC, kwa maana una sifa ile ya kuwa Mzanzibari mkazi na una kile kitambulisho cha Tanzania ID.
Ndio. Zanzibar.
Sasa kwa wale wa Zanzibari ambao hawana kitambulisho cha Tanzania ID na Watanzania wengine ambao wametokea Tanzania bara ambao wanaishi kule, ambao wao wana sifa ya kupiga kura ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, tume sasa inakwenda kuwaandikisha wale.
Aha.
Inakwenda kuwaandikisha wale kwa sababu wanakosa sifa ya kuingia kwenye ile daftari la ZEC, lakini wanakuwa na sifa ya kuandikishwa ili kupiga kura rais wa Jamhuri ya Muungano.
Naam.
Kwa hiyo tume inakwenda kuwaandikisha hao ili waweze kupiga kura kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aha. Kwa maana kwa lugha nyepesi, wale ambao hawana sifa ya kuandikishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, wale ndio wanapata sifa ya kuandikishwa.
ZEC sifa ya kuandikishwa na tume kwa maana wapige ile kura ya rais.
Naam.
Wale walioandikishwa na ZEC sasa watapata haki ya kupiga kura ya mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano.
Naam.
Lakini huyu yeye haki yake itakuwa ni kupiga kura ya rais wa Jamhuri ya Muungano peke yake.
Naam.
Kwa hiyo sasa ni wasii tu wale Watanzania ambao wametoka upande huko wa Tanzania bara ambao wamekwenda Zanzibar kwa sababu kuna fursa mbalimbali za kiuchumi, na unajua kule sasa kuna mambo ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo watu wamekwenda wameweka makazi huko, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo utakapofika kutangaza kule uboreshaji Zanzibar, wajitokeze wajiandikishe ili wapate nafasi ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata wale Wazanzibari ambao sasa, kwa sababu ili uwe upate kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, sheria inataka ukae miezi 36. Labda sasa kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi hawajapata fursa ya kukaa hiyo miezi ili wa qualify kupata hicho. Sasa wasipoteze haki yao ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, nao wajiandikishe. Wakati utakapofika waje wajiandikishe, watapata kadi kwa ajili ya kuja kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ambayo nafikiri nikisema kwamba wewe hauna Zani ID, kwa hiyo kama hauna Zani ID wewe, basi wewe njoo tumekuandikisha ili uweze kupiga kura ya rais.
Nashukuru sana.
Hiyo ndo lugha ya rais. Kama una Zani ID basi nenda utakapotokea uandikishaji kule wa ZEC, kajiandikisha kule ili upate sifa ya kuchagua mbunge na rais. Kwa hiyo huo ndo utaratibu kwa ufupi, ndugu mtazamaji. Nafikiri nimeeleza kwa lugha nyepesi.
Naam.
Sikutaka hii lugha ya kisheria nikisoma kidogo inawezekana watu wasielewe mantiki, lakini kwamba kwa ufupi, wewe kama hujaandikishwa na ZEC na ni Mtanzania, una miaka 18 na kuendelea, au utatimiza miaka 18 utakapofikia siku ya uchaguzi, tume ikitangaza uboreshaji Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba, wewe njoo ujiandikishe kwa ajili ya kuja kupiga kura ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Naam. Asante sana. Naamini tutapata fursa zaidi ya kuzungumza kuhusiana na uboreshaji wa kule Zanzibar.
Karibu.
Asante sana. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tunaendelea na kipindi na nije kwako mkurugenzi msaidizi.
Naam.
Katika uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inasema kwamba moja katika mambo yanayohusika katika uboreshaji huu ni kuwaondoa wapiga kura waliopoteza sifa za kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kwa mfano kama waliofariki dunia. Ni utaratibu gani mmeuweka ili kuhakikisha kwamba utaratibu huu au jukumu hili linafanikiwa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema awali, zoezi linahusisha matukio matatu, ikiwepo hilo sasa la kuwaondoa wapiga kura ambao wamepoteza sifa za kuendelea kuwemo kwenye daftari. Hawa tunawazungumzia wale ambao wamefariki, wale kwa namna moja au nyingine, labda mtu ana uraia wa nchi nyingine, ana ugonjwa wa akili, amethibitika kuwa na ugonjwa wa akili au ametiwa hatiani kwa kosa, amehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 au amehukumiwa kifo. Hawa wote wanapoteza sifa za kuendelea kuwemo kwenye daftari. Kwa hiyo tume imeweka utaratibu ambao uko kwa mujibu wa sheria kwamba wakati huu zoezi ambapo linaendelea, kwa mpiga kura yoyote aliandikishwa kwenye daftari na ana taarifa za mtu ambaye yupo kwenye daftari na amepoteza sifa za kuendelea kuwepo kwenye daftari, anatakiwa kufika kituoni na atajaziwa fomu namba 5B ambayo hii ni fomu ya kutoa taarifa kwa wale waliopoteza sifa za kuendelea kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, na mchakato wa kumwondoa yule mtu utaendelea. Lakini pia wakati baada ya zoezi kukamilika kutakuwa na zoezi la kuweka wazi daftari, na katika hatua hii pia kwa wale ambao wataonekana kuwa wamo kwenye daftari na hawana sifa watawekewa mapingamizi kwa mtu mwenye taarifa au mpiga kura aliyeandikishwa mwenye taarifa za watu hawa ambao hawana sifa na wamo kwenye daftari, atafika kituoni atajaziwa fomu namba 3B ambao ni ya kupinga jina la mtu yoyote kuendelea kuwemo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na ikithibitika kweli huyu mtu ameandikishwa na hana sifa za kuendelea kuwemo kwenye daftari, basi utafanyika utaratibu wa kuziondoa zile taarifa kwenye daftari.
Nashukuru sana. Labda una pengine la kuongezea kuhusiana na nukta hiyo?
Ya, mkurugenzi amesema jambo zuri sana, lakini nitaka tu nitoe mfano mdogo ili tusije tukaacha watu kutoa taarifa. Taarifa, mtoa taarifa kwanza anatakiwa awe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, awe ameandikishwa.
Awe ameandikishwa.
Lakini unaweza kukubaliana na mimi kwamba unaweza kukuta familia labda baba na mama wamefariki ambao wamo kwenye daftari, lakini watoto wale hawajatimiza umri wa kuweza kuandikishwa kwenye daftari, lakini wana taarifa sahihi kuhusu kwamba wazazi wao sasa wamefariki, ambao kimsingi kwa mujibu wa sheria wanakuwa wameondolewa sifa, kwa wanatakiwa waondolewe kwenye daftari. Kwa hiyo sasa ni wasi na jamii ambao wako karibu na familia za aina hiyo au watu wa namna hiyo, na wana zile taarifa zipo ambapo ni sahihi, basi wasaidie kuhakikisha kwamba hizo taarifa zinatolewa ili tuweze kuhakikisha kwamba daftari linakuwa safi na salama. Kumbuka kwamba wenye taarifa sahihi ni jamii ambayo iko inahusika.
Yes.
Kwa hili ni jukumu la jamii, na ndio maana unaona kama alivyosema mkurugenzi kwamba kwenye uboreshaji huu kuna fursa hiyo, lakini daftari kuwekwa wazi kuna fursa hiyo ya watu kwenda kuangalia na kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi waisaidie tume na nchi kwa ujumla, na hata wanajamii, watu wa vyama ambao kwa maeneo hiyo walikuwa na mawakala, wana taarifa mbalimbali za watu ambao wameondokewa sifa, basi watoe ushirikiano kwa tume wakati wa haya mazoezi, ili hao watu kama wamo waweze kuondolewa, sio kazi ya tume peke yake. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa tume kufanya hizo michakato hiyo yote hiyo, kwamba daftari ndio maana linakuwa safi na unaweza ukaona halijawahi kulalamikiwa. Kwa maana tume imeweka utaratibu ambao unatoa fursa zaidi ya mara moja kuweza kulisafisha hilo daftari.
Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, tunakwenda mwishoni mwa kipindi chetu, labda turudi kwako mkurugenzi msaidizi.
Naam.
Kuna katika uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inashirikisha vyama vya siasa, na katika kipindi kilichopita tulizungumza vizuri kuhusiana na ushirikishaji wa vyama vya siasa kupitia mawakala ambao wanakuwepo kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Ndiyo.
Hebu tuzungumzie kidogo kwa undani hawa mawakala wa vyama vya siasa. Ukiacha majukumu yao, ni nini ambayo hawatakiwi kuyafanya katika kituo kile cha kuandikisha wapiga kura?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Sheria imetoa hiyo fursa kwa vyama vya siasa kuweka mawakala wao katika vituo vya kuandikisha wapiga kura, na umesema vyema kwamba wamepewa majukumu kwa mujibu wa sheria, na miongoni mwa majukumu yao ni kumsaidia yule afisa mwandikishaji kuwatambua watu wenye sifa wanaokuja kuandikishwa katika kile kituo cha kupigia kura. Lakini pia kwa kuwa wamepewa wajibu wa kisheria kwenye maelekezo ya mawakala na vyama vya siasa, tume imewaelekeza ni nini hawatakiwi kukifanya. Na moja ya vitu ambavyo mawakala hawatakiwi kufanya, cha kwanza kabisa ni kuingilia ule mchakato wa uboreshaji pale kituoni. Mtendaji yule wa uchaguzi amepewa majukumu yake kwa mujibu wa sheria, anatakiwa kuyatekeleza kwa uhuru kabisa bila yule wakala kuingilia yale majukumu anayoyafanya. Lakini cha pili, yule wakala hatakiwi kufanya kampeni pale kwenye kile kituo, sababu kile ni kituo cha kuandikisha wapiga kura, kiko kwa ajili hiyo, na kila mtu ana haki na uhuru wa kuja pale kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa hiyo yule wakala haruhusiwi kufanya kampeni zozote katika kile kituo. Lakini kitu kingine ambacho wakala anakatazwa kufanya ni kuchukua majina ya wale watu wanaokuja kujiandikisha katika kile kituo. Anaruhusiwa kuchukua takwimu za watu ambao kwa maana ya idadi ya watu waliojiandikisha kwa siku, lakini hatakiwi kuorodhesha majina kwamba Juma, John wamekuja kujiandikisha katika kile kituo. Hilo amekatazwa kulifanya, na tunawasisitiza hawa mawakala wa vyama ili wasikwamishe zoezi, wasiingilie majukumu yale ya watendaji wa vituo, watekeleze yale majukumu waliopewa kwa mujibu wa sheria. Nashukuru sana mtangazaji.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, natumai umepata mengi katika kipindi hiki cha Mezani Leo katika siku hii ya leo. Nami nitafanyia kazi ili uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa hiyo ambayo inafuata uwe wa mafanikio zaidi. Kufikia hapa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Hussein Makame. Nilikuwa na wageni wangu hapa, mkurugenzi ofisi ya Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar, Adam Mkina, pamoja na mkurugenzi msaidizi idara
Ofisi ya Zanzibar.
Idara ya Usimamizi wa Uchaguzi.
ya usimamizi wa uchaguzi Elisante Steven. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada na kuaga kutoka hapa Uchaguzi TV. Kwaheri.
Asante.